Moja, twende, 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 twende. Twende pamoja. Twende, twende, twende. Tuinue, tuinue, ae. Tuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Twende kila mmoja tunaenda. Tuinue, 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 twende. Inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Twende nyuma, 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 nyuma. Tuinue, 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 inue, inue, inue. Yesu ni Bwana. Bado, bado, twende. Inua, inua. Weka shangwe na vigelegele. Wanwadika.
Yesu ana uponyaji wa mtu. Yesu ana baraka ya mtu. Yesu ana uhai wa mtu. Pokea tumaini tena. Mtu napokea tumaini tena. Mtu napokea tumaini tena. Mifupa mikavu. Ezekieli akatabiri. Alipoanza kutabiri, hatua ikaanza kuchukuliwa. Mchungaji, songa tu hapa tuendelee kusoma, rudia tu hapo mahali ambapo mifupa hii, wakati Ezekieli anaanza kutabiri, ni hatua gani ilichukuliwa? Ni nini kilichoanza kutendeka? Yaani mifupa mikavu inaanza kutabiriwa. Labda kuna mtu mahali anasema hawa hata wakihubiri, mimi yangu mambo yameshindikana, haya magonjwa yangu ndio yatakuja kuniua. Magonjwa sio yako, na ukisema ni magonjwa yako we mwenyewe unakiri hivyo. Lakini jioni ya leo tumeleta ujumbe huu ya kwamba kuna tumaini tena. Haleluya! Kuna tumaini tena. Sikiliza sauti kwa nyumba mahali ulipo, unayepita kwa njia, kuna matumaini kwa maisha yako, kuna matumaini kwa maisha yako. Na mtu aanze kufunguliwa sasa hivi, na mtu aanze kuponya sasa hivi, na ndoa ya mtu ianze kupata uamsho siku ya leo. Mtu wa Mungu, soma hapo, mifupa ilianza kufanya nini?
Ezekieli 37 mstari wa 9 na 10. Akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, njoo kutoka pande zote, e pumzi, wapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Wakati ambapo Ezekieli anatabiri, mifupa hiyo kwanza ilipata nyama. Haleluya! Ilipopata nyama, ikapata mishipa, ikapata ngozi, ikafunika, ikapatikana ya kwamba uhai ndio umebakia, hakuna. Mungu akamwambia Ezekieli aendelee, na alipoendelea sasa pumzi ikaanza kuingia ndani. Wakati pumzi iliingia ndani, ikapatikana ya kwamba wamefanyika kuwa uhai, wamefanyika kuwa jeshi kubwa. Mtu nafunguliwa jioni ya leo, waliyekudharau waone mambo makubwa kwa maisha yako, waone mtu aliyefunguliwa, waone nyumba iliyobarikiwa, waone ndoa iliyobarikiwa. Ikiwa mifupa mikavu inaweza kuishi tena, Mungu anasema jioni ya leo na mtu aishi tena.
Yes.
Baraka ya mtu na ipatikane tena. Nyumba inayolia jioni ya leo na ipatikane tena, na mtu afunguliwe kitandani.
Mtu anafunguliwa kwa biashara yake. Unaweka biashara inakaa hivyo. Unaweka biashara, unaweka pesa ndani, biashara inakauka. Umejaribu kusomesha hata watoto, watoto hao hawawezi kufanikiwa, wanakauka, masomo inakauka, mambo yote, baraka zinakauka. Kuna uhai jioni ya leo. Kuna uhai wa mtu jioni ya leo. Kijana unayenisikiliza, kuna uhai katika maisha yako ya masomo. Kijana anaenda kufunguliwa jioni ya leo. Mama anaenda kufunguliwa jioni ya leo. Mzee anaenda kufunguliwa jioni ya leo. Haijalishi na dhambi, kuna msamaha jioni ya leo. Kuna msamaha jioni ya leo. Ndio kwa sababu wiki hii tunazungumzia habari za Yesu ambaye alikufa pale msalabani ni kwa ajili ya dhambi zako. Alikufa ya kwamba upate kuokolewa. Haijalishi ulitenda dhambi siku gani.